Fiksi. Yaani
Shikamoo bibi.
shikamoo Jambo.
Jambo. Bibi, kwa nini unachafua mazingira?
Nyi watoto, nyamazeni kwanza. Acheni makelele.
Bibi, huo ni uchafuzi wa mazingira. Ukiendelea hivyo utaweza kuchukua hata uwanja mkubwa.
Mmekuwa eh?
Hapana bibi.
Hapana bibi.
Haya, ondokeni, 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 ondokeni.
Ila tuzime kwanza huu moto.
Nyi watoto nyinyi mnanipanda kichwani eh? Watoto hao.
Mimi naona twende tukaripoti kwa mwenyekiti.
Ehe. Twende kwanza kwa mwenyekiti tukamwambie.
Twende.
Twende.
Odi.
Odi.
Karibu. Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo katibu.
Shikamoo katibu. Mwenyekiti, sisi tulikuwa tumetoka shule. Tulipokuwa tumetoka shule tumemkuta bibi Yohana anafanya jambo baya, anachoma moto matakataka. Tukaona tukauzima ule moto, tukaona akiendelea kuwasha ule moto ataunguza sehemu kubwa na mwisho ataunguza msitu mzima. Kwa hiyo tukaona bora tuje kukuambia wewe mwenyekiti.
Ndio.
Bibi Yohana? Ndiyo.
Yule bibi si anaishi pale kuna karibu na kile kijiji?
Ndiyo.
Ndo huyo huyo.
Huyo kwani kwa sababu gani anawasha moto?
Eti anadai, eti anasema kwa sababu matakataka.
Hata kama ni takataka, lakini haruhusiwi kuwasha moto hadharani, inaharibu afya. Hebu twendeni kwa yule bibi.
Mzuri kulikoni?
Kama bibi.
Marhaba, ujambo?
Ya. Bibi.
Kulikoni asubuhi asubuhi?
Hawa watoto wamekuja kuripoti kwamba unawasha moto. Hivi ni kweli?
Nyinyi mmekuwa eh? Mmekuwa nauliza?
Hapana bibi.
Mbona mnakuwa vidonge vidonge nitavikata hivi mnakuwa vielele eh?
Hapana bibi.
Ah, mnijui vizuri eh?
Bibi, bibi, bibi.
Sheria namba 114 kifungu namba 37 mwaka 2015 inasema kwamba hautaki kuchoma moto vitu. Chukua kiroba, eka takataka zako, subiri gari la kuchukua takataka lipite, itaendelea.
Sasa hapo naanza kuelewa.
Ndio, inabidi msichome moto, inaharibu misitu na inatupa afya mbaya, inatudhuru sisi binadamu na wanyama na viumbe vingine vyote.
Sio hivyo tu, unaharibu hata udongo, utakosa rutuba.
Ndio.
Asante na wajukuu zangu. Sasa hivi nitaanza kuyatunza mazingira yangu, sitachoma takataka tena, nitaelimisha na wengine. Asante na wajukuu zangu, asanteni, asanteni.
Asante kwa kuelewa.
Asanteni, asanteni.
Igizo letu linatufundisha kwamba tuyatunze mazingira yetu na kuyapenda na viumbe vyote vilivyomo katika hii dunia. Nasisitiza kwa jamii yote inayoniangalia hapa, tupende kuyatunza mazingira yetu na kuyapenda, kwa sababu tusipotunza mazingira yetu viumbe hai vitakufa na vitaondoka. Kwa hiyo nasisitiza sana, tunabidi tuyatunze mazingira yetu na kuyapenda. Asante. Asante.